Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, the government of Kenya waliambia Wakenya kwamba today 25 June itakuwa a normal day like any other day and watu walihimizwa kwenda kazi, but just before watu even waamke asubuhi, already the government ilikuwa imeweka security across the city. Kila place kulikuwa na zile mabarrier za kuzuia watu waingie town, so you can imagine the kind of government we are dealing with. And current situation in Thika Road ni kwamba hakuna magari and magari yenye yako ni very few, and also other motorists wamedecide kukaa home because of their safety, kwa sababu 25 June ni siku kuu sana ya Kenyans ku celebrate the heroes, the fallen heroes wenye walikuwa wakipigana during the Blood Parliament ama during the Gen Z demonstration. Ni siku kubwa sana kwa Wakenya and ni siku ambayo itazidi kucelebratiwa in Kenya each and every year. Hii itakuwa ni one of the big days ya kuhonour our heroes wenye walifight kwa sababu ya Finance Bill 2024. So the current situation in the streets of Nairobi, pia watu wako kidogo sana kwa sababu ya ile tension ya maandamano, and also biashara zenye zimefunguliwa ni kidogo sana, and hao ni watu tu few wenye wamerisk all it out. But the current situation in Thika Road ni kubaya. Kuna maandamano yenye inaendelea, kuna some youths, some small group of youths wanatembea along Thika Road wakiandamana. So far hatujaona goons, but maybe by the time inafika jioni ama saa 8 mchana tuta experience the tension ya goons. Wamezoea each and every peaceful demonstration wanakujanga kuharibu without no reason at all. So let's wait and see. Our government imetufail cause ina promise but at the end of the day kudeliver inakuanga ni shida. So today so far hatujaona fujo, hatujaona ile confrontation ya polisi na raia, but because it's still early in the morning, let's wait tuone mchana kama kutakuwa na hiyo confrontation ama kutakuwa kimya kama kawaida. So keep on watching, keep on tuning and remember to subscribe to C.E.O RYAN TV.